Wimbo wa Teamo wa RayVanny umeweza kufikisha views milioni 1.1 ndani ya siku 4. Sasa kuna mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea huku mtandaoni baada ya RayVanny kufikisha namba hii ya views. Yeye mwenyewe by the way ameweza kupost kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwanza ameweka screenshot ambayo inaonyesha video yake na trend namba 1 hapa, and of course ndio iko hivyo, na ikiwa imefikisha namba hii ama idadi hii ya views. Alafu akaandika tu hapa jina RayVanny YouTube mwaka viewers, makazi Tukuyu Mbeya, shule Wasafi Primary School. Alafu Diamond akaja aka comment hapa tu msiu, yani kama kumsonya. Kundalini akaja akasema wewe, unaona eh. Sasa baada ya RayVanny kupost hivyo, Babu Tale sasa na Sallam SK wakaja nao kuweka yao ama kuandika yao, ambapo Babu Tale aliposti kwenye akaunti yake ya Instagram na yeye kwa kuweka hiyo screenshot ya wimbo wa RayVanny, alafu wakaandika tu hizi vitu zinapatikana Usafini tu, wala usipepese macho, Teamo ya RayVanny, linki kwa bio yake. Sallam SK akaja aka comment hapa akasema kwa hiyo hata ukiandaa timu na makompyuta inagoma. Unaona eh? Hiyo ni comment ya Sallam SK kwenye post ya Babu Tale. Sasa watu wengi wamekuwa wakiona kwamba hiki kinachofanyika ni kama kejeli kwa Harmonize, na ndo mengi ambayo mashabiki wamekuwa wakiongea hapa kwenye comments, especially watu wengi ambao wamemjibu Babu Tale pamoja na kumjibu Sallam SK, kwa sababu unafahamu kwamba wimbo wa Harmonize Hujanikomoa una siku 6 tangia utoke na mpaka sasa hivi una views 800,000, lakini RayVanny wimbo wake una siku 4 na umefikisha views milioni 1.1 mpaka sasa hivi. Sasa hayo maneno yamekuwa yakiongelewa sana huko mtandaoni. By the way, Babu Tale sio mtu wa kujibu hata kama atatukanwa kwa kile ambacho amekiandika, the same as Sallam SK, hata kama atatukanwa kuona kwamba anafanya kejeli na nini, kwa sababu kuna watu wengine hapa wanasema kwamba ni kama michambo hivi, yani wanachamba na nini, unaona.
Mimi nimeona pia, nimeona mtandaoni, hiyo ni tangu jana, baadhi ya watu wa peji za udaku nini walikuwa wakilinganisha nyimbo hizi mbili ya Teamo na nyimbo ya Harmonize Hujanikomoa, kwamba nyimbo ya Harmonize imewahi kutoka lakini kufikisha views milioni bado haijafikisha, lakini pia hata siku zake umeona hii ina siku 6, hii ina siku 4. Kwa hiyo watu walikuwa wakizungumza hivyo, lakini mara nyingi napoona maoni kama haya naangalia nani kapost, ni mashabiki, tunajua timu za udaku hizi nini, kuona kuwa napotezea. Lakini baada ya hichi ambacho wamekiposti Babu Tale, yeye amezungumza tu kwamba mambo haya yanapatikana wapi? Usafini tu peke yake, unaona. Lakini Salamu yeye alichokiandika kwamba mambo haya yani hata kama hata uandae timu na makompyuta, umeona inagoma. Kwa hiyo ni
Yeye ameuliza tu kama kutaka kujua kwamba inagoma.
kwamba inagoma, kwamba hata kama uandae timu au makompyuta. Kwa hiyo yeye kama vile ni kama kitu fulani hivi, kama kijembe fulani, umeona. Kwa hiyo hakumtaja mtu, japokuwa sasa watu tayari walishaanza tangu juzi kulizungumza hilo. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa akili za mashabiki huko mtandaoni wanaona kabisa hichi kijembe, umeona, moja kwa moja kinamlenga Harmonize. Ukipitia maoni ya watu utaona kwa asilimia kubwa kabisa watu wakizungumza hivyo kwamba Mendes amemlenga Harmonize, japo kwa siku 4 kufikisha views milioni 1 umechelewa pia ndugu yangu, au uongo?
Kwa level ya RayVanny ni kawaida, unaona, yani ni jambo kubwa, unaona, amefikisha ndani ya siku 3. Sisi tunaongea leo kwa sababu kuna masaa yameongezeka kwa kupiga views wakiwa wametoa nyimbo nyingi. Unajua hakutoa wimbo mmoja, unaona angekuwa pengine ametoa wimbo mmoja ndio anaupromote tungesema sawa, lakini amefikisha views milioni 1 wakati tayari ana nyimbo nyingi sana zimetoka hapo, nyimbo 6 amezitoka mara moja. Kwa hivyo ni sio kitu kidogo, na ndio maana hata yeye mwenyewe anajipongeza.
Ya kweli hiyo Mwaka Viewers ndo jina jipya amejipa, Mwaka Viewers.
Mwaka viewers.
Unajua watu wa Mbeya si majina yao yanaanza na Mwamwa, umeona. Kwa hiyo yeye unaona kabisa hapo amejibatiza jina la Mwaka Viewers, lakini shule yake ni shule ya msingi ya Wasafi, Wasafi Primary School.
Yeah.
Safi.
Sawa, sasa kwa mfano kuna huyu shabiki ambaye amekuja kumjibu Sallam hapo akasema hata wakiungana hawataweza, au unataka kusema nini bosi? Mwingine akasema da, yani nyinyi mameneja mbona kila siku mmezidi maneno, tusimwache mtoto wa watu apumue. Harmonize anapambana kivyake, basi mwacheni aendelee. Mwingine akaandika kwamba kwanza Harmonize alisema wewe ni mfupi. Unaona? By the way, huyu ame comment kumjibu Sallam baada ya Harmonize kuna video alipost akaleka jamaa kafupi kazungu nini, akafu akaandika kwamba huyu kafanana na bosi wangu wa zamani. Unaona? So wengi wakajua pengine anamzungumzia Sallam, though yeye hakumtaja mtu wala nini, unaona? Ndio maana huyu shabiki amecomment hapa. Mwingine akaandika kwamba hiyo timu ina view kila baada ya dakika 5, sio? Unaona, yeye anamuuliza Sallam SK. Kwa hivyo mwingine naye amekuja kuandika hapa, nitafurahi kuona siku Na mimi nimekuwa msanii wa Wasafi, nitaenjoy sana, maana yake hii kashikashi sio nchi hii. Mwingine akaandika, sasa ndo nimeamini Harmonize anashindana na Wasafi nzima na wasanii wao na media, maana walivyopambana kuipromote hii ngoma wanasema zipo ya kwenye treni ina mwezi haina views milioni. Unaona? So hizi ni comments za mashabiki ambazo walikuwa wanamjibu Sallam SK baada ya kuuliza kwamba hata ukiandaa timu na makompyuta inagoma. Unaona? Ndio hivyo tena, RayVanny amefikisha views milioni 1, hongera kwake. Na mbali na haya maneno ya social media kwamba watu wameshaanza kuwashindanisha na nini, na wakiona kwamba hizi post za Babu Tale na Sallam SK ni kama zinamlenga Harmonize, wao wenyewe wamekuwa wana uhuru wa kufanya vitu vyao. Unaona? Wana mipaka yao, the same as Harmonize naye ana mikwara yake, hawa nao wana mikwara yao. Kwa hivyo nadhani sisi tunatakiwa kuheshimu na kuangalia kile ambacho kinaendelea, au vipi?
Yeah, sisi tunaangalia tu. Hayo makompyuta vipi? Mbona sijaelewa?
Hasa makompyuta kwamba watu wa view na nini, ununue makompyuta, waandae timu, watu waingie YouTube waangalie nyimbo mara nyingi.
Ila daya mambo haya.
Sawa, wewe una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.